Halmashauri ya wilaya Mbinga imevuka lengo la ukusanyaji wa mapato ambapo lengo lilikuwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 8.4, lakini mpaka sasa Januari 2025 halmashauri imekusanya kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 8.6. Na katika kuhakikisha halmashauri inasimamia vizuri mapato hayo, baraza la madiwani limewasimamisha kazi watumishi 7 kwa makosa kukusanya kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 28, lakini hawajazipeleka benki, huku diwani mmoja akisimamishwa vikao vitatu vya baraza hilo kwa utovu wa nidhamu. Akitoa salamu za serikali kwa baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Mbinga, mkuu wa wilaya Mbinga Mheshimiwa Kisale Matiku Makori amesema halmashauri hiyo imekuwa na ubunifu wa kuanzisha vyanzo vipya vya mapato ndio inasababisha kuvuka malengo ya ukusanyaji wa mapato.
Imewekeza bilioni 1.9 ujenzi wa facility ambayo si tu kwamba itabadilisha muonekano na taswira ya mji, lakini pia itachangia katika kuongeza kipato. Tulipewa taarifa kwamba mradi ule ukikamilika, na unategemea kukamilika Oktoba, kwamba walau halmashauri itakuwa inapata shilingi milioni 200 kama makusanyo kwa kila mwaka wa fedha. Si jambo dogo, hongereni sana.
Mipango yetu ya bajeti ambayo tulifanya mwaka wa fedha uliopita, tuliweka matarajio ya kukusanya bilioni 8.4, yaani ni matarajio. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na mikakati mbalimbali ambayo tulikuwa tumeifanya ambayo nitaisema huko mbele, tumefanikiwa kukusanya bilioni mpaka ninavyoongea leo hii Januari tumekusanya bilioni 8 na milioni 627,277,379. Haya ni mafanikio makubwa na haijawahi kutokea toka halmashauri yetu imeanza, kwa maana toka miaka ya nyuma kabla tujagawanyika Mbinga mji Mnyasa. Kwa hiyo tumeona ni mafanikio makubwa.
Katika kuhakikisha halmashauri inasimamia vizuri mapato ambayo wameyakusanya, baraza la madiwani wa halmashauri hiyo limewasimamisha kazi watumishi 7 kwa makosa ya kukusanya kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 28, lakini hawajazipeleka benki, huku diwani mmoja akisimamishwa vikao vitatu vya baraza hilo kwa utovu wa nidhamu.
Watumishi hawa walikuwa wanakusanya fedha kwenye posi alafu hawaendi kuzipeleka benki, na hiki ni kinyume na sheria za fedha za serikali za mamlaka za serikali za mwaka 2009. Kwa hiyo halmashauri kama halmashauri iliamua kuchukua hatua kwa kuwasimamisha kwanza kazi majukumu yao wakati uchunguzi unaendelea. Lakini sasa leo ilikuwa ni siku ya kuhitimisha, ambapo milioni 28 na 236,400 ndio fedha ambayo walikusanya na hawakuibenki.
Watuhumiwa hawa, kamati imetoa mapendekezo kwamba wasimamishwe kazi na tayari wamesimamishwa kazi, lakini wakati huo pia wanatakiwa kulipa fedha hizo. Tulijadili suala la Mheshimiwa diwani wa Mapela, Mheshimiwa Bertram Matosile Komba, kwa kukiuka maadili ya kikanuni kwenye mabaraza yetu, kutoa lugha isiyo na staha, lakini pia kuleta vurugu kwenye baraza letu. Asimamishwe vikao vitatu vya mabaraza yetu, lakini la pili pia ashtakiwe kwenye tume ya maadili, la tatu aonywe.
Yaani kinachotusaidia sisi halmashauri kukusanya mapato makubwa ni vyanzo vya mapato tulivyonavyo kupitia mazao na vyanzo vinginevyo kama makaa ya mawe. Na zishauri halmashauri nyingine kupitia management, mkurugenzi pamoja na mwenyekiti wa halmashauri waweze kusimamia vyanzo vikuu vya mapato ambavyo vipo ndani ya halmashauri zao.
Kutoka Mbinga mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.